Tumerudi kwa wale ambao ndo kwanza wamefungua runinga zao. Masai, wadokezee kwanza, mada yetu ya kwanza inasema.
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, biashara ya ukahaba imehalalishwa ama inapuuziwa?
Tafsiri inayotoka katika kamusi ya Kiswahili inasema kwamba biashara ya ukahaba ni biashara ya ngono inayofanywa na wanawake kwa lengo la kujipatia.
Ndio. Salari salio.
Na hii biashara ipo katika makundi mawili wanasema, maana mpaka watu wameshaweka makundi mawili. Kundi la kwanza ni wanawake wanaojiuza majumbani kwao, kwa hiyo wanachukua wateja wao majumbani kwao. Kundi la pili ni wale ambao wanazurula zurula, lakini sasa hivi inaonekana kwamba huu uzurulaji wao unaanza mapema sana, mpaka mara nyingine mpaka saa 12:30 utakuta wanazurula.
Ndio.
Ndio maana leo kitu kama hichi kwa kuwa kimewakera watu wengi, leo tukaamua tuje na swali. Ni swali gani?
Je, biashara ya ukahaba imehalalishwa ama inapuuziwa?
Lakini kabla tujazama ndani na kuchambua hiyo mada, labda ningewauliza swali. Katika kupita pita kwenu jioni, mmerudi kutoka kazini, mmechoka na nini, kwenye basi mpo ama mnatembea, mmeshawahi kushuhudia makahaba kama hawa barabarani?
Ndio.
Basi unaweza kuniambia ama kaka hapo kwa hiyo, naomba niambie ilikuwaje, naomba unieleze.
Midamu kutokana na mida ya usafiri mara nyingi inakuwa ni shida zaidi kwa ajili ya hizi foleni na kutokana na tabu za usafiri. Kwa maeneo mida ya kuanzia saa 12, saa moja moja, unaweza ukapita maeneo hata Tip Top hapo au Magomeni ukakutana na vitu kama hivyo, kwa sababu wale watu sio kwamba labda wanajionyesha wazi kwamba hawa ndio shughuli zao ni hizi, lakini kutokana na yale maeneo ya baa zile au wanaita open space zile, unamopita mle unawakuta.
Na ukipita hapo unaambiwa karibu karibu karibu.
Na ulikaribia?
Ah, kweli kukaribia.
Tuambie kama
Kukaribia.
Kaka naye kule nyuma ulinyoosha, niambie ulishawahi kushuhudia na ilikuwaje?
Mimi kwa kweli nilishawahi kushuhudia maeneo ya Mwananyamala A kule. Nilikuwa nafanya biashara ya genge kule. Sasa jioni wakati nishatoka gengeni narudi nyumbani Mabibo, nilipita kule nilikuta hivi vibanda wanakuita kabisa.
Niangalie mimi basi.
Wanakuita kabisa, wanakukaribisha, lakini mimi nilikuwa nikiwatazama tu na kukimbia.
Basi sasa hivi ni wakati wa kupata maelezo zaidi kutokana na mada yetu. Twendeni kwenye Zamandani.
Ukahaba ni miongoni mwa matendo ambayo yanafanywa na jamii ambayo yanahusisha mwanaume na mwanamke kujamiiana, lakini inafanywa kwa misingi ambayo ya kujipatia kipato. Yaani kuna watu ambao wanafanya biashara ya ukahaba, yani biashara wanauza miili yao kwa lengo la kupata kipato. Kitakwimu siwezi kuingia ndani sana kwa sababu sijawahi kufanya research ya kutosha kwamba nijue hali ikoje mpaka sasa hivi, lakini biashara iko maeneo mbalimbali hapa Kinondoni na hasa maeneo mengine ya Dar es Salaam vile vile biashara iko. Lakini ninachotaka kusema kwamba sheria mpaka sasa hivi, ukisoma sheria hii ya makosa kujamiiana sura ya 5 ya makosa ya jinai Cap 16, hakuna mahali tafasiri sahihi ya kisheria au sheria haijatamka lolote kuhusu matendo haya ya watu kuuza miili yao kwa nia ya kujipatia pesa au kufanya umalaya kwa nia ya kupata kipato. Sheria iko kimya. Labda kama mnaona juhudi za polisi za kukamata hawa makahaba ni nini, ni katika kufrustrate tu hii exercise isidumu, lakini mwisho wa siku tutatafutia makosa mengine kama uzembe na uzurulaji na kuwapeleka mahakamani. Lakini sheria ambayo inalenga kabisa kukomesha haya matendo ya ukahaba haipo katika sheria za Tanzania. Tukizungumzia mikakati, hata kama tungekuwa na mikakati mizuri namna gani, kama sheria iko kimya dhidi ya tendo hilo, juhudi za polisi zitaishia pale ambapo ukomo wa sheria upo. Labda nyingine, kama unaweza ndugu mtangazaji, labda shawishi bunge litangaze au litunge sheria ya ukahaba, ili ikishafikishwa bungeni na ikawa sheria ya nchi, basi polisi tutatekeleza, tutakamata, tuwashtaki. Wakipelekwa mahakamani, kule mahakamani kinachofanyika sio jukumu la polisi tena. Tunapeleka katika vifungu vya sheria ambavyo mahakama inakuwa na mamlaka ya kutoa adhabu ambayo inaona inafaa, na siwezi nikasema walishawahi kutoa adhabu gani, lakini mara nyingi ni adhabu za faini, au wengine kwa kosa faini wanafungwa, lakini ni adhabu ndogo ndogo tu ambazo hazilengi kukomesha hilo kosa, sababu kosa ambalo tunapeleka nalo mahakamani sio hilo la ukahaba, japokuwa kama la ukahaba lingetungiwa sheria lingeonekana ni kosa kubwa tofauti na hilo ambalo tunawapeleka sasa hivi.
Baada ya kupata maelezo hayo kutoka Zamandani, sasa kwa kuwa hamna sheria inayopinga biashara hii, hii inaleta picha gani kwenu nyinyi?
Kwa sisi kama jamii inavyotuzunguka zaidi, tungemrudia Mwenyezi Mungu kwanza. Tuende kama zile sehemu sisi wa Tanzania wote, kama mtu kweli una uchungu nao, tuende mtu na dini yake pale kweli, tuombe, tufunge hizi roho ambazo, kwa sababu zile ni maroho yale ambayo yanayowapa wale makusudio ya kufanya vitu vya namna ile. Hapo mi ningeona huo ndio mtazamo ungeweza kurudisha kidogo kwenye imani.
Hii biashara inafanyika mapema saa 12:30, ni mapema bado weupe bado, na wakati mwingine inafanyika mpaka barabarani.
Sana.
Sasa hii hata asubuhi barabarani, asubuhi.
Asubuhi wakati unaenda kwenye mabasi anakuambia bwana tuagane agane mapema tu.
Tuagane.
Unajuaje sasa mzee?
Mara nyingi sana nasafiri nakuja hapa na nakuwa na shughuli zangu, wakati mwingine nakuja kama hospitali kama hivi sasa naenda Muhimbili na matatizo mengi, lakini mara nyingi sana nakutana nao asubuhi wakati unatoka gesti unakutana nao.
Walishai kukwambia hivyo kwamba
wengi tu, wengi tu.
Walikwambiaje? Hebu niambie kidogo, walikwambiaje?
Kwa mfano sasa hivi kuna mwaka fulani sikumbuki, niliwahi kwenda, wala hili tatizo sio kwamba liko hapa kama huyu mwanzo alivyoeleza kwamba matatizo haya yako karibia dunia nzima. Mimi nimewahi kwenda Rwanda nikakuta watu, ukifika pale kuna sehemu moja panaitwa, sikumbuki vizuri, unakuta wamejipanga kwenye mstari kama hivi.
Muda gani?
Eh?
Saa ngapi?
Kuanzia asubuhi mpaka jioni unakuta wamejipanga upande huu na upande huu. Hii ni barabara. Sasa wewe ukija unaanza kuchagua, unakuta wamejipanga kama hivi, unaanza kuchagua. Unachagua, ukimwona huyo anafaa, unamwambia haya njoo. Unamuuliza bei gani? Anakuambia bei, ninataka bei. Kwanza anakuuliza yeye, unataka kwa haraka au unataka Mpaka kesho au unataka nusu siku.
Mpaka kesho.
Kwa hiyo
au maisha.
Maisha hapana. Wao huwa wana mida yao. Kuna muda mfupi na muda wa nusu siku na muda wa mpaka asubuhi. Kwa hiyo pale kiwango kinatokana na wewe mwenyewe utakavyotaka. Unaona?
Kwa hapa kwetu sasa.
Kwa hapa kwetu kwa kweli mimi mara nyingi nawakuta wako njiani wamejipanga. Kwa mfano niliwahi kutokea maeneo ya huku, sikumbuki kidogo, maeneo ya ni Buguruni eh? Basi upande kama unavuka barabara ile ya kwenda Tazara. Unaona? Nikakutana nao wamejipanga katikati ya barabara pale.
Sio kwa Tanzania tu, sasa mpaka wa China, Wahindi, wote wapo.
Hapa hapa.
Wanajianika barabarani
yani wote wapo.
Unajua hiyo kuna viwango
kidogo. Wapo wa China, Wahindi wote wapo.
Nenda Billicanas, utamkuta Mchina No.
mapema hiyo.
Wachina jioni kuanzia saa 12 ile saa 1
kuendelea na wanakesha night club.
Saa 12 jioni.
Na wana viwango vya bei yao kutokana na kabila lake na kutokana na utashi wake. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na viwango.
Sasa wanajua kesi ya
na maelezo maelezo sio na uzoefu.
Sasa
au sijui.
Mimi nataka kusema kitu kimoja. Mimi sehemu hizo nishawahi kufika kwenye matamasha mbalimbali kwa nafanya kama vile nani Billicanas tunakwenda sijui huko Joy Club nishawahi kwenda kutumia. Kwa hiyo ina maana huwa naiona hiyo na nayaona haya mambo yakienda.
Sheria itungwe tu walipe kodi. Walipe kodi. Sheria itungwe walipe kodi.
Kaka kule nyuma
na wawe na maeneo maalum.
Hii ni watu ambao hawajielewi katika maisha. Wewe kama unajielewa ukaenda sehemu kama ile hata siku moja.
Lakini watu wanaenda, ndio maana watu hii biashara inazidi kushamiri. Sasa mimi nawauliza Sikiliza sasa kwanza, mapema kama hiyo wana wateja wanaofanya hivyo barabarani, wanakaa uchi, wanafanya kitu kama hichi.
Ndio maana nakwambia.
Weupe.
Tumefikiaje sehemu kama hii? Eti kaka kule, ngoja kwanza niambie kaka pale, maana unaona unajibanza hata sura yako Anatafuta ukuta hapa rafiki yangu.
anatafuta ukuta.
Tumefikaje hapa?
Yaani mimi sifahamu, ni mgeni humu.
Mimi mwenyewe mgeni.
Lakini kwa kuwa ndio wewe mgeni, lakini umesikiliza mambo yote haya, najua yamekushangaza kidogo.
Sio nishangaza.
Haijakushangaza?
Bado.
Bado haijakushangaza.
Endelee, labda itakushangaza baadaye.
Sasa wanaume wateja kama hawa, kama nilivyosema hapo awali, wanawake hawa tunajua kwamba ni tabia zao. Sasa hawa wateja wao kukubali kufanya ngono pembeni, Masai nyamaza, kufanya ngono pembeni barabarani, tunawachukuliaje?
Mimi ninachozungumza kwamba wanawake sio kwamba ndio biashara yao. Pamoja na wewe mshiriki unaenda kumnunua huyo mtu, Ukatimiza haja yako. Kwa hiyo pamoja na wewe ni biashara yako. Kwa hiyo ukizungumzia swala la upande mmoja kwamba huyu ni kwa sababu ni mwanamke anaamua kuuza nani mwili wake kwa ajili ya kujipatia pato, itakuwa bado na wewe mteja unaenda kununua naye mshiriki unamuungisha.
Unamuungisa.
Sasa leo kama we mimi nitaenda pale niende kununua tena mimi ndio chanzo cha kumharibu yule. Kwa hiyo mimi nikienda pale, jamani, hii tabia dada haiwezekani, kidogo uache, au ukiacha utajisikiaje? Mimi ungefanya hivi na hivi, au mrudie hata Mungu, au ungeelekea huku ufanye kazi hata hii tuwape hata changamoto kama ni kazi, kama wanasema hawana kazi.
Sasa vitendo kama hivi hapo ni vitendo ambavyo vinawapotosha hata wale mabinti zetu wadogo wanaokuwa nao, wanavyoangalia mazingira ambayo dada zao wanavyofanya zile kazi za ukahaba, nao wanajikuta saa nyingine wanapatwa na tamaa, wanajiingiza nao wanaenda kufanya ukahaba kama huo hapo.
Okay. Ushauri wako afu nakuja kwako. Na wewe tumie njia gani ili tuweze kukomesha?
Ushauri wangu mimi, njia ni moja tu, kwamba ni kuingia makanisani na kuanza kuomba ili Mungu ashushe rehema, lakini vinginevyo haitawezekana kwa sababu maisha ya Watanzania walio wengi ni magumu.
Hiyo ni kazi. Hiyo ni issue.
Unajua hii haitoweza kukoma kiasi kwamba milele na milele.
Ndio.
Midamu tumekubali kwamba tuipokee mitandao, itakuwa ni vigumu sana kukoma swala kama hili.
Kwa hiyo hamna njia yoyote.
Hakuna njia, cha msingi kuwe na mikakati ya kuboresha kwamba hawa wakina mama kwamba shughuli zao ziwe kama vile wanavyofanya TRA kwamba kuwapatia vipato. Unaona bana?
Ni kweli mtazamo wake.
Kutokana na nini? Haya maswala sio kwamba yalikuwa hayapo tokea enzi hizo za nyuma. Enzi za nyuma yalikuwepo kwa sababu zamani, lakini kulikuwepo kuna usiri fulani.
Alivyozungumza huyu kwamba ilikuwa lipo linafanyika kwa usiri, na usiri huo sasa ukaanza kuwa wazi.
Yeah.
Tulikuwa tunajua ukienda Mwananyamala pale utakuta kuna watu kabila lilikuwa linaitwa la Wahaya, samahani kama Wahaya kama wapo hapa, maana ndio waanzilishi wa hizo shughuli za kujiuza. Ukienda Temeke Sudani pale wapo, ukienda Tandika wapo.
Ulifanya utafiti.
Nimefanya utafiti kwa sababu wilaya zote mimi nimekaa.
Lakini wale walikuwa wanafanyiwa katika vipengele maalum tofauti na hawa makahaba.
Sasa hizi wilaya zote nimeishi. Mimi na mwaka wa 27 niko Dar es Salaam. Sasa kwa hiyo wale hapa tukienda leo, unaingia mle ndani, kuna vyumba vyao, kila mmoja anakaa kwenye mlango kama alivyozungumza huyu bwana hapa.
Umeona?
Kuna sehemu moja Rwanda, wao wanajipanga. Kwa hiyo anakuwa na chumba chake, wewe unapita unaangalia kipi kinakufaa.
Kwa hiyo huo ndio ushauri wako?
Ushauri ni kwamba naomba kwamba hili swala kama liundiwe sheria, ndio msimamo wangu wa kuwazuia hiyo biashara na wakamatwe na sheria iwe kali ya kuwa nini, japokuwa haitaikomesha kabisa, itapunguza,
Okay. Sawa. Kaka kule nyuma mwisho.
Mimi namuunga mkono jamaa wangu hapa.
Kwa hiyo okay.
Yeah, namuunga mkono hapa kwamba inabidi itungwe sheria
Amejasi.
Aha.
ya kukomesha na si kuboresha, ya kukomesha.
Aha. Umesikia Masai?
ikapungua hata kidogo.
Ndio.
Ulikuwa unacheka nini?
Yaani
Wewe baki hapo ulikuwa unacheka tu yani.
Masai inamfurahisha sana hilo kitu.
nilikuwa nacheka kwamba ona bwana mkubwa pale anasema hajasangaa bado. Yaani kumbe bado mpaka leo tunazungumza tu, yeye bado anasubiri ashangae.
Lakini Masai ukiangalia watu wameongea, wengine wamesema ihalalishwe, huyu mpaka katoa kabisa jinsi ya kufanya kuhalalishwa.
Ndio. Ndio. Na ratiba anajua mpaka muda mpaka pahala, kumbe ninusurika huyo kweli.
Lakini tukumbuke kwamba
Sijui, ngoja kwanza. Mzee hapa akasema tumrudie Mungu na papa tumrudie Mungu, tunahitaji rehema kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Na
Ndio.
Nchi za Uarabuni mbona hamna vitu kama hivi?
kaka pale vile vile tuwafundishe, tuwaelimishe.
Nchi za Uarabuni hamna, ni adhabu.
Lakini kuna watu wengine wamesema kwamba hichi kitu huko nyuma bunge kimya, wanasema kwamba hichi kitu hakitaweza
Ndio. Kupotea kabisa.
kupotea kabisa. Kwa hiyo tuwatengenezee mazingira.
Ndio, kuna mtu akasema watasangaji sisi tuende kule. Sasa tuende kule, mimi naogopa niende kule sitaonekana na mimi mteja.
Masai. Kama yule kaka pale alivyosema anaogopa.
Nitanusurika kweli hapo.
Masai, kuna watu wengine pia wangetaka kwa waambie.
Kule pale. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo.
Yeah.
Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, umecheka. Ingia hapo utaona tu hapo tunaandika tutakuwa wapi.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tupate break, lakini usiondoke. Tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya